Leo nimewajia na elimu kuhusiana na neno tempa, changamoto za tempa. Mara nyingi hutokea kwenye mita ya TANESCO au submeter, zile submeter ambazo za kujiwekea umeme wako wewe mwenyewe. Ushawahi kujiulizaga nini maana ya tempa au tempa husababishwa na nini au ni nini kifanyike ili kuweza kuondoa tempa katika mita yako, aidha ni mita kuu ya TANESCO ama submeter yako, hiyo submeter ya kujiwekea token zako wewe mwenyewe. Sasa nikaona leo niwajie na darasa ambalo litaweza kuwasaidia na nimeeleza kuhusiana na tempa, tempa ni nini, sababu za tempa zinasababishwa na nini, mtaweza kuziona, lakini ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ili kuweza kuondoa tempa katika mita yako unayoitumia. Angalizo, kabla hatujaendelea, niwape angalizo kwa wale ambao wanapata changamoto kwenye mita kuu ya TANESCO. Ikiwa mita kuu imepata tempa, make sure wasiliana na TANESCO. Kama uko karibu na ofisi iliyo karibu na wewe, make sure unafika ofisi ya TANESCO, unawaeleza changamoto yako kwenye mita kuu ya TANESCO kwamba umepata changamoto ya tempa, au kama una fundi ambaye ameidhinishwa au ameajiliwa na TANESCO, yuko ndani ya TANESCO, basi unaweza kuwasiliana naye and then changamoto hizo zitatatulika vizuri. Lakini usije ukatafuta kishoka au fundi yoyote wa umeme ambaye hajaajiliwa na TANESCO ukamwambia akutatulie changamoto ya tempa. Kitachokupata usije ukailaumu serikali au ukailaumu shirika la umeme la Tanzania TANESCO, maana mita kuu ya TANESCO ni mali ya serikali kupitia shirika la TANESCO. Yes, make sure hicho kitu unazingatia ili usije ukapata changamoto au mambo mbalimbali ambayo atakaweza kukukuta ukasema hujaambiwa. Make sure unawasiliana na TANESCO, lakini kama ni submeter hizi za kujiwekea umeme wako wewe mwenyewe, kama token zako wewe mwenyewe zinatokeaga nazo tempa, lakini kwa hizo tu ndo tunatoa huduma ya tempa kutatua hizo changamoto kwenye submeter. Ikiwa kama submeter yako imepata tempa, basi utawasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini, Odessa Electrical Technology. Kwa hiyo kipindi cha leo kimeeleza kwa kina nini maana ya tempa, sababu za tempa, tempa zinasababishwa na nini na nini kifanyike ili kuweza kutatua changamoto yako ya tempa kwenye mita yako. Kwa hiyo hizo sababu zote zimecombine, zimejumuishwa, ni mita kuu ya TANESCO na submeter. Hizo sababu zimeelezwa ndipo kuweza kutokea tempa, neno tempa katika submeter yako. Kumbuka nipo na kampuni ya Lifetime Store. Hawa ndio masponsa wangu, wadhamini wangu wa kipindi cha leo, ndio wauzaji wa bidhaa bora za kielektroniki na ikiwemo bidhaa mbalimbali za kielektroniki. Unaweza kutembelea katika social network zao, wanapatikana kwa jina moja tu la Lifetime Store TZ TikTok, lakini Instagram wanapatikana kwa jina moja tu la Lifetime Store TZ, hiyo ni Instagram, lakini pia Lifetime Store TZ Facebook, lakini pia YouTube Lifetime Store TZ. Wanahusika na uuzaji wa bidhaa za kielektroniki, wana bidhaa nyingi. Kwa hiyo ukitembelea kwenye mitandao ya kijamii usisahau kuwafollow, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yao mpya ya YouTube ni Lifetime Store TZ. Utaweza kupata update za bidhaa mbalimbali za kielektroniki. Hao ndio wadhamini wangu wa Odessa Electrical Technology. Lakini pia na mimi nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii ya Odessa Electrical Technology. Okay, karibu sana katika kipindi cha leo, na kama hujaelewa hili darasa sijui upewe nini, maana kila kitu kipo kimeelezwa wazi kuhusiana na tempa. Leo ndio utaweza kufahamu tempa ni nini, inasababishwa na nini tempa, na kitu gani ufanye au solution la hiyo changamoto yako ya tempa ni kitu gani kifanyike ili kuweza kuondoa tempa katika mita yako. Karibu sana Odessa Electrical Technology. Yes, kama nilivyokwisha kuambia leo bwana, tutaenda kujifunza tempa. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, tempa ni nini? Unaweza kujiuliza nini maana ya tempa? Maybe umeona ikikutokea sana kwenye mita, either mita ya TANESCO au submeter, yani mita ya kujiwekea umeme. Mara nyingi sana hizo aina za mita nilizozisema huwa zinatokeaga sana tempa tempa, na ndio maana huwa anapata sana simu nyingi kuhusiana na hizo tempa. Sasa leo nataka nikufahamishe uijue tempa. Tempa ni nini? Kwa lugha rahisi ya Kiswahili fasaha ambayo imethibitishwa na Baraza la Kiswahili Tanzania, tempa kwa lugha fasaha au kwa lugha rahisi, neno tempa ni kama alarm ya mita ikisema kuna kitu hakiko sawa, ndio kinakupa alarm kwamba hiyo mita imetempa. Na ukiona mita imetempa, huwezi kupata access yoyote ya kupata umeme kwenye hiyo mita, huwezi kuingiza token, huwezi kupata umeme mpaka hilo neno tempa kwenye alarm iliondolewe, ndipo uweze kufanya huduma za awali, ndipo uweze kutumia mita yako. Sasa tutaenda kuangalia sababu za kutokea tempa. Tempa inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali, ikiwa hizi ndizo sababu kuu zinazopelekea kutokea kwa tempa kwenye mita yako, iwe ni mita ya TANESCO au zile submita za kujiwekea umeme wako mwenyewe, yani kutumia token zako mwenyewe. Mara nyingi hizo tempa ndo zinatokeaga kwenye mita za umeme, aidha mita ya TANESCO au mita submita. Yes. Sababu ya kwanza ni reverse polarity, yani phase na neutral kubadilishwa. Hii inakuwa ni waya zinapofungwa kinyume au mita inaposoma umeme vibaya ina detect nini? Temper. Sababu nyingine ni loose connection, yani waya kulegea. Na waya kulegea kuna sababu tena ndani, ambapo kuna terminal za mita zikilegea hupelekea temper, husababisha spark au interruption, au mita inaona kama kuna manipulation, na hiyo ndio sababu ya loose connection, yani waya kulegea. Ikiwa na hii sababu hupelekea temper kwenye mita yako kutokea, either ni mita ya TANESCO ama submeter yako. Over or under voltage, hii nikiwa na maana kuongezeka kwa umeme au kupungua kwa umeme, yani kuongezeka kwa voltage au kupungua kwa voltage. Hii tunaita over or under voltage. Voltage inapanda sana au kushuka sana, na ndio inapelekea temper kutokea. Mita inalinda mfumo wake, inaweka temper. Kwa hiyo kukiwa na hiyo situation ya over or under voltage hutokea temper. Ni lazima temper itokee. Ni bypass connection, umeme kupita nje ya mita, yani direct line, yani bypass connection. Hii ni common sana kwenye submeter au mita inagundua temper, yani lazima mita igundue temper, lazima idetect kutokea hiyo temper, yani bypass connection. Hiyo ndo sababu ambayo inapelekea mita yako kutokea temper. Internal fault, hitilafu ya ndani ya mita. Sasa mita nayo ikiwa na hitilafu ndani, nikiwa na maana circuit board imeharibika au sensor hazisomi vizuri hata bila kuguswa, inaonyesha temper, yani ni lazima ionyeshe temper. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya tano, internal faulting, hitilafu ya ndani ya mita. Yes, hii unaweza kuita internal fault kwa lugha ya Kiswahili, hitilafu ya ndani ya mita. Hiyo ndo sababu. Ikiwa na sababu hiyo, basi temper lazima itokee kwa mita ya TANESCO ama mita submeter ya kujiwekea token zako wewe mwenyewe. Cover or open detection.
Mita nyingi zina sensa ya kufunguliwa. Ukifunga cover au seal ikavunjika, basi hutokea temper. Hiyo mara nyingi inakuwaga kwenye mita za TANESCO, nikiwa na maana zile seal zile za kufunga ile mita isiwe inafunguliwa funguliwa na vishoka. Sasa ikitokea ikafunguliwa, ikakatika, kwa mara nyingi mita inaweza ikadetect, na kama mita itakuwa imefunguliwa kukatokea kubonyezwa bonyezwa au kufunguliwa funguliwa kwa ile mita, lazima idetect kutokee temper. Mara nyingi inakuwa kwenye mita za TANESCO. Current ambulance, yani ikiwa na maana load haipo sawa, laini moja ina mzigo mkubwa kwenye fault, mita inahisi kuna hitilafu ya temper, na hiyo ndo sababu pia inapelekea mita yako kutempa. Power surge lighting, umeme wa ghafla, yani radi au surge, inaweza kuharibu mfumo wa mita kupelekea nini? Temper. Sasa hii unajua radi ni umeme mwingine tena ambao unakuwa na voltage yake yani haina idadi maalum ya voltage, kwa sababu inapopiga radi umeme utakuwa unazidi. Kwa hiyo mita itakuwa ina sense voltage inapokuwa inazidi itaweza kupelekea nini? Temper. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya sababu pia ukakuta labda mvua ilikuwa inanyesha, kukawa na radi nyingi, ukakuta ghafla tu umeme ukawa hamna, afu umeme kote ukawa umekatika, yes. Alafu umeme uliporudi ukakuta mita yako imetempa. Hapo utajua kabisa hiyo ni power surge, yani lightning. Yani inatokana na nini? Radi. Radi ni umeme mwingine ambao hauna viwango maalum uliopimwa. Kwa hiyo utapoingiliana na umeme wa TANESCO lazima kutatokea overload ambao utapelekea mita yako kutempa. Jamani, naongea sana, naelezea ili muelewe kabisa kwenye swala la umeme. Na mimi Odessa Electrical Technology nahakikisha kila Mtanzania anaelewa teknolojia ya umeme. Sasa utajuaje mita yako imetempa au dalili za mita yenye tempa? Dalili za mita yenye tempa. Mita inaonyesha neno tempa, hiyo ndio mita imetempa, au umeme unakatika au hauji kabisa, hiyo ni dalili ya tempa. Au inakataa kupokea token, hiyo ni dalili ya tempa. Au ina beep au kutoa alarm, yani zile alarm ambao ile indication taa yake imekaa kwenye tempa, basi hizo ndio dalili za mita yako ipo kwenye tempa. Sasa suluhisho ya tempa. Kwanza kabisa, kama ni mita ya TANESCO, usijaribu kutengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu utakapotengeneza wewe mwenyewe huna access ya kutoa tempa kwenye mita ya TANESCO mpaka TANESCO wenyewe wafanyaje? Watoe. Hata kishoka ambaye hajaajiriwa na TANESCO akikwambia ana uwezo wa kuaccess kutoa hicho kitu, hata kudanganya. Wapigie TANESCO, pigia fika ofisi ya TANESCO iliyo karibu na wewe, waeleze hiyo changamoto yako ya tempa, wataweza kukusaidia hiyo changamoto kwa mita kuu ya TANESCO. Wasiliana na TANESCO kwa haraka, watakuja kukagua au kukureset mfumo wa hiyo tempa na mita yako itakuwa iko sawa. Na hii ni muhimu kwa sababu ni mali ya serikali. Nadhani hapo tumeelewana sana kwa mita ya TANESCO. Sasa tukija kwenye submeter, hapa ndipo huduma yako inaingia kwenye huduma zetu sisi kama Odessa Electrical Technology. Kwa hizi submeter, kama umepata changamoto ya tempa, basi tutafanya mawasiliano na utatupa details ya hiyo mita, na sisi kama Odessa Electrical Technology tutaweza kukusaidia na Kukufafanulia zaidi kuweza kutoa tempa katika mita yako. Tutatambua chanzo cha tempa kwenye mifumo yetu, lakini pia tutakupa ushauri ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Tutakufafanulia sababu kuu za hiyo tempa na pia kukurudishia umeme katika hali yako ya kawaida. Hiyo ndiyo huduma ambayo tutakupatia kwenye submeter tu peke yake na sio mita kuu ya TANESCO. Hatutoi huduma kwenye mita kuu ya TANESCO kwenye masuala ya tempa, sisi kama Odessa Electrical Technology. Napataga simu sana, mita yangu ya TANESCO imetempa. Watu hao mimi siwezi kuwasaidia kwa sababu hatuna access. Hiyo ni mali ya serikali, ni shirika la umeme Tanzania TANESCO ndio wanaweza kukusaidia kwenye mita yao kuu ya TANESCO kukutolea tempa. Lakini unapokuja kwenye submeter, hizi submeter mita janja za kujiwekea umeme wako mwenyewe kukutokea neno tempa, basi Odessa Electrical Technology wasiliana na sisi, tutaweza kutolea hizo tempa katika mita yako. Ushauri kwa mtumiaji: epuka kuunganisha umeme kinyume au tumia fundi mwenye ujuzi. Usifunge mita bila kuruhusiwa. Kama wewe sio fundi ukajifungia tu mita ukachukua submeter yako ukafunga. Yes, nazungumzia kwenye hizi submeter. Au ukiona tatizo chukua hatua mapema kuwasiliana. Kama umenunua submeter sehemu husika, basi fanya mawasiliano sehemu uliponunua hiyo submeter yako waweze kukusaidia. Kama umenunua mita kutoka kwetu, basi tupigie simu, tutakusaidia kuweza kutolea hizo changamoto au kukutatulia changamoto zako. Okay, na leo ndipo mwisho wangu wa kufafanua hii elimu ya tempa. Nimekaa nikawaza nikaona niwajie na darasa ili muweze kuelewa tempa inasababishwa na nini na suluhisho yake ni nini na nini ufanye au nini kifanyike ili kuweza kutatua hizo changamoto. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Technology. Kazi yangu mimi ni kukuletea zile teknolojia za umeme, nikiwa na maana vifaa vyako vya majumbani, lakini pia nipo na kampuni ya Lifetime Store. Hawa ndio masponsa wangu, ambapo hawa wanahusika na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za kielektroniki kutoka kampuni ya Lifetime Store. Wale wanaohitaji washing machine, wale wanaohitaji bidhaa za kielektroniki yoyote, basi unaweza kuwacheki kupitia social network zao. Instagram wanapatikana kwa jina la Lifetime Store TZ, TikTok wanapatikana kwa jina la Lifetime Store TZ, YouTube wanapatikana kwa jina la Lifetime Store TZ, Facebook wanapatikana kwa jina la Lifetime Store TZ. Basi na mimi ni Odessa, napatikana kwa jina la Odessa Electrical Technology. Usisahau kusubscribe channel yangu, kuweka notification alarm na pia kuwa follow na kuwa subscribe Lifetime Store TZ. Ciao.